Hatimaye kuna afueni kwa wanafunzi waliokuwa wamekwama nchini Finland. Hii ni baada ya chuo cha Tampere kuafikiana na wazazi kulipa karo kupitia wakala wa kibinafsi.
So yeye ametusaidia, ametuunganisha na university na university wamekubali ya kuwa tukifungua account tuwe jointly pamoja na yeye, kwa sababu yeye atakuwa kama guarantor, kwa sababu anajulikana kule, ili fedha yetu ipate kupitia.
Hii program ya Finland ni program nzuri sana, na mimi nataka niombe wazazi msiweke fitina na siasa.
Wazazi wa wanafunzi wanaosomea chuo kikuu cha Tampere nchini Finland hatimaye wamepata suluhu na watoto wao sasa wataendelea na masomo hata baada ya viongozi kuwaonya kuwa wasilipe karo kupitia mawakala.
Kwa ufupi tu, mahali Max Global ilitokea ni ya kuwa the same Max Global ndio iliweza kuwaunganisha kaunti yetu Uasin Gishu mwaka 2021 na university za Finland, lakini baadaye hatukuweza kujua nini ilitokezea, kwa sababu ni kama walifika njia panda wakaanza kuachana. So hivi majuzi tulipopata changamoto hii ya kuwa wanafunzi wetu wataweza kurudi, tuliweza kurudi kwa huyo msimamizi wa Max Global ambaye pia ni mkaaji ya kule Finland, ili aweze kutuunganisha na university ili watoto wetu wasipate kurudi.
Students who are already in the program, they should continue. Those students who have paid fees, whose parents have paid fees, and at the same time their visas have been processed, they should continue studying. But we stop that for us from now until we get a clear way and we sort out this mess, there will be no new recruits of students going overseas. And that one we extended even to Canada program. So.
Hii changamoto ni changamoto tu. Hiyo program ulianzisha ni program ambaye ilikuwa nzuri sana, ambapo ninaomba hata tukifikisha kilele tusuluhishe hayo mambo, kwa sababu ninajua suluhu itapatikana, watoto waweze kuendelea kwenda Finland.
Hatima ya wanafunzi wanaosomea vyuo mbalimbali nchini Finland bado haijajulikana hadi sasa. Kwingineko, vijana 15 hii leo wamesafiri nchi ya Qatar tayari kuanza kazi chini ya kampuni ya First Choice ambayo kwa siku za hivi karibuni imegonga vichwa vya habari kwa madai ya kuwalaghai mamia ya vijana.
Mimi ndio naenda Qatar, kazi ya contract ya 2 years, na niko na furaha, nimekuwa patient for long time but finally imefika, so I'm so grateful and I thank Almighty God.
Niko na furaha kwangu leo because nasafiri nchi ya Qatar kufanya kazi kule na
Nimeiongoja since last year mwezi wa 8, so niko na 7 months nikitegea, but hiyo challenges ya kupitia, lakini niliweza tu kusema patient pays.
Kwa majina naitwa Matthew Kemboi, nafanya na kampuni ya First Choice Recruitment and Consultancy, na siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu licha ya changamoto ambayo tulikuwa tumepitia, naona Mwenyezi Mungu ametufungulia njia. Leo mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia watu 15 wanaenda kule nchi ya Qatar.
Wakizungumza wakati walipokuwa wakiondoka katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, vijana hao wamesema ukosefu wa ajira humu nchini umewalazimu kutafuta kazi katika mataifa ya nje.
Kwa kweli masomo tumeng'ang'ana, lakini Kenya tumeangalia kazi imekuwa ngumu kupatikana. Kwa hivyo tumeamua kuangalia at least we seek some opportunities out there, tuone kama tutapata employment, at least tupate kujiendeleza.
Kuna hiyo kampuni inaitwa First Choice. Pia mimi sitaki, nataka kila mtu anyamaze. Sisi tunataka tutake hiyo maneno pia, tunataka tuchukue hatua, tukae na hiyo First Choice, tujue shida iko wapi, amepeleka watoto kiasi gani, anaweza peleka watoto kiasi gani, watoto wangapi wajienda na ako na pesa zao, ili tutatue kwa njia mzuri.
Kwa plumbing, but nimetafuta kazi kwa nchi yetu ya Kenya, but nimekosa for almost 5 years now, but for now nilipata sponsorship kwa First Choice ya kwenda upande wa Qatar.
Niko na furaha because that's my first time tangu nizaliwe sijai panda ndege.
Vibaya, lakini leo sasa nimefurahi kufika airport yenye sijai fika kwa maisha yangu.
Hii ni mara yangu ya kwanza kufika airport. Mimi nimengoja karibu muda mingi, karibu mwaka moja na nusu nikingoja hii safari.
Wito sasa ni kwa serikali kuweka mikakati mwafaka itakayowavutia wawekezaji humu nchini na kubuni nafasi nyingi za kazi kwa maelfu ya Wakenya wanaohangaika. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.